Habari East Africa, habari Dar es Salaam Tanzania. Guess you don't know, hii ni Let's Talk About Our Relationship. Mimi naitwa Brother Love. Heri ya mwaka mpya ndugu yangu. Bila shaka nafikiri tuko uko poa kabisa. Nikukaribisha katika kipindi changu cha Let's Talk About Relationship, na hii ni High Table. Leo katika High Table nitakuwa na mada kama ilivyokuwa kawaida na kama ambavyo nimeshawahi kukuambia hapo kabla, nitakuwa na segment ambayo inaitwa High Table, ambayo kimsingi nitakuwa na mada mbalimbali ambazo nilikuwa nimeandaa, lakini pia nitakuwa na wachagizaji. Leo pia katika High Table niko na mada ambayo nasema unafikiri kwa nini watu wamekuwa wazito sana kuwapatia wapenzi wao zawadi, licha ya kuwa kitendo cha kumpatia mpenzi wako zawadi, jalishi sasa hapo kama ni mkaka au mdada anampatia mpenzi wake zawadi, ni kitendo ambacho kinaashiria ukarimu, upendo, lakini pia kuna faida nyingi sana ya kimahusiano, ile hali ya mtu kumpatia mpenzi wake zawadi. Hii sasa kumbe kwa kuna shida, watu wamekuwa wazito sana kiasi kunipelekea mimi kutengeneza hii mada hapa na kuja nayo katika High Table. Sasa basi leo niko na CEO wa STM Save Talent Media, anaitwa Official King Davo. Instagram unaweza kumcheki hivyo pia kama anapenda kujiita yeye mwenyewe. Lakini pia niko na cameraman anaitwa Brother Kibuyu, shout kwake pia naye atachangia kwenye hili. Lakini pia kama nilivyokuambia, nitakuwa na Official King, yuko pia cameraman Brother Kibuyu, wao kwa pamoja watachagiza hii issue hapa, mada ambayo iko mezani, ambayo kama nimeshakwambia kwamba unafikiri kwa nini watu wamekuwa wazito kuwapatia zawadi wapenzi wao. 0629005556 ndio namba ambayo unaweza kuitumia kutoa maoni yako kupitia hili. Changia kwa huru kabisa, nitazisoma message zako. Facebook account unaweza kunicheki kama Brother Love, dondosha comment yako pale pia. Instagram Brother Love, nenda pale kadondosha comment yako, nitapita nayo. Napeleka mic kwa CEO STM Save Talent Media, ananiambia hapa kwa nini sasa hivi anafikiri watu wamekuwa wazito sana kutoa zawadi kwa wapenzi wao, licha ya kuwa ni kitendo kizuri ambacho kinaashiria mshikamano, lakini pia hali ya kuonyesha kwamba unamjali mpenzi wako. Kwa nini anafikiri imekuwa hivi? Karibu sana CEO.
Asante sana, asante sana pia kwa pendo sasa. Bwana, mimi kwa ufahamu wangu mdogo, watu kutoa zawadi kwa sasa hivi ishaonekana ni kitu cha mazoea pia. Ni watu wengi wachukua kitu cha mazoea, mahusiano cha mazoea, zawadi cha mazoea, ndio maana wana kitu rahisi rahisi, lakini zawadi pia ina uzito wake kwa mtu ambaye unampenda pia, ni kuna heshima yake. Kitu kidogo ambacho ukimpa mpenzi wako naamini unajenga upendo, lakini wengi sana wanatamani kumpa mpenzi wake kitu kikubwa ambacho cha thamani pia. Mimi picha nyuma nilikuwa nampa mpenzi wangu bibo cha 200 tu dukani, lakini nilikuwa najenga mambo mengi sana. Lakini kijana wa sasa hivi anaisha mapenzi no zawadi.
Okay, sawa. Kama nilivyokuambia hapo awali, ndugu msikilizaji wa Let's Talk About Relationship, hii inaitwa High Table. High Table ni segment yetu mpya kabisa 2022 ambayo nishawahi kukuambia before, nafikiri kwenye promotion kwa nitakuwa na High Table, nitakuwa na Bedroom, nitakuwa na Sitomsahau na Jutia. Hizi ni segment ambazo kwa kweli hupaswi kuzikosa na zitakuwa zinaruka kupitia akaunti ya Save Talent Media. Kusubscribe ndio jambo la msingi sana ambalo hutakiwi kuliacha kulifanya ili kuweza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo tunakuwa tunarusha kila Jumatatu na kuendelea. Cameraman kama nilivyokuambia niko naye.